Na hizi checks ambazo tumeleta hapa siku ya leo ni checks ambazo ziliandikwa tarehe 2 mwezi wa Mei. Tumekuwa na changamoto ya pesa, lakini pia tumekuwa na kelele nyingi sana hapa Kongoni na Nzoia. Na mimi nilisema ya kwamba tukiwa na kelele, hiyo kelele pia inarudisha maendeleo nyuma. Ningependa MCAs wa hapa, MCA wa Kongoni, punguza kelele, fanya kazi. Tumeelewana? MCA wa Nzoia, punguza kelele, fanya kazi ili tuletee wananchi wa hapa Likuyani maendeleo. Tumeelewana pale? Mimi kuja hapa kuleta checks leo, hizi checks ningekuwa nimepatia MCA. Lakini shida ambayo tuko nayo ni MCA wa hapa, kila siku ni vita. Kila siku ni vita kwa governor. Na umeona checks ambazo tumeleta hapa leo ni checks ambazo ziliandikwa tarehe 2 mwezi wa 5. Ukienda kule Sinoko, wao walipokea basari yao mapema sana kwa sababu hakuna kelele huko. Likuyani Ward walipokea cheki zao mapema kwa sababu hakuna kelele huko. Sango Ward walipokea cheki zao mapema kwa sababu hakuna kelele huko. Na mimi nashukuru sana delegation ambayo walitoka hapa. Kulikuwa na delegation ilikuja kule kuniona ikiongozwa na Lumala wa Lumala. Kulikuwa pia na delegation kule ya Nzoia ikiongozwa na Ochieng, walikuja kuniona kule, wakasema watu wa Nzoia na watu wa Kongoni wanaumia, tafadhali tuletee basari kwa sababu watoto wetu hawana pesa, hawana school fees. Na mimi nikasema nitakuja hapa kwa sababu hapa Likuyani mlinipigia kura na tutahakikisha maendeleo imefanyika kwa kila ward.